Kila la heri katika michezo yenu hiyo miwili. Tushinde, tuandike, tukamilishe historia. Mpaka sasa tumeshaandika historia. Manake kuna watu kama wana mashaka, mpaka sasa tumeandika historia. Sasa tunataka tuikamilishe historia kwa kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, na hili jambo linawezekana. Timu za ukanda ule tunazijua, tunajua jinsi ya kuzifunga. Twende tukaifunge USM Alger ili turejee na kombe hapa Tanzania. Na mechi yetu ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 6 iwe ni ya mwezi huu wa 5, iwe ya kukandamiza kweli kweli, kwa sababu hapo ndio nyumbani ndio tutakapotamba. Na nimekuja hapa pia na zawadi nyingine ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hasan. Mheshimiwa Rais ameahidi pamoja na shilingi milioni 20 kwa kila goli moja kwenye michezo hii miwili ya fainali. Kwa kila goli moja shilingi milioni 20. Ameahidi kwenye mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 28 ya mwezi huu wa 5 atalipia tiketi 5,000 za mashabiki. Analipia tiketi 5,000 za mashabiki, na hii ni kuanzisha tu. Anatoa wito kwa watu wengine, tununue tiketi tuwalipie mashabiki. Tunataka siku hiyo Benjamin Mkapa, tunaita Lupaso, pakukanyaga pasiwepo. Yaani timu kuanzia inaingia inashangiliwa mpaka tunamaliza dakika 90. Kwa hivyo tiketi 5,000 na watu wengine, milango ipo wazi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Haya ndio mambo tunataka kufanya, tuandike historia. Mheshimiwa Rais, naibu waziri Mwana FA ameshasema amekuja na bahati zake. Tunataka tukamilishe bahati ya Mheshimiwa Rais. Kwa tujae uwanjani sisi mashabiki tufanye jukumu letu la kuishangilia timu, wachezaji wafanye jukumu lao la kucheza uwanjani, kutumia nguvu zao zote, juhudi na maarifa yote. Benchi la ufundi ipange mipango mizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwenye mechi ya tarehe 28. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, lakini nyingine ndio hiyo ambayo ameisema. Kwanza, kila goli moja milioni 20, lakini atatoa ndege kwa ajili ya kupeleka timu na mashabiki kule Algeria. Unafahamu hapa bila kuwa na ndege ya moja kwa moja timu itazunguka sana. Na kuzunguka sana pia kunachosha. Sasa lazima tuende kimkakati, timu lazima iende moja kwa moja, wachezaji waende wakashuke uwanjani wakiwa timamu kiakili na kimwili. Lakini jingine ambalo nimekuja ni kuja kukabidhi fedha. Unajua mchezo wa kutinga fainali umechezwa Afrika Kusini. Haikuwa rahisi kuwepo kule na kukabidhi fedha tukiwa kule. Alikwenda naibu waziri Mwana FA na tukasema sasa viongozi watakapokuwa wamerejea hapa na tumekamilisha, basi tuwakabidhi fedha zenu. Yanga walipata mabao mawili kule Afrika Kusini walipocheza na Marumo Gallants. Jamaa mpaka leo wanaweweseka huko. Yani hawaamini mpaka leo, lakini ndio ishatokea hiyo. Kwa hiyo walipata mabao mawili na mimi nimekuja hapa Ali, nimekuja kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuja kukabidhi fedha za mabao mawili kwenye nusu fainali, ilikuwa ni shilingi milioni 10, na naomba sasa niweke microphone chini ili nikabidhi fedha ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hasan ameitoa. Fedha ya Yanga inakuja kwenye mfuko wa Yanga pia. Si ndio hivyo?
Na wengine kimsingi hawana mifuko.
Asante sana. Bukubuku hamna leo. Leo kuna kumi kumi. Kwa hiyo hii ni mizigo miwili, hii ni 5 na hii ni 5. Kwa na kukabidhi makamu wa rais au na kukabidhi Ali umkabidhi makamu wa rais au itifaki nasemaje? Itifaki ya Yanga.
Mkabidhi, mkabidhi, mkabidhi.
Nikabidhi moja kwa moja kwa makamu wa rais. Mheshimiwa makamu wa rais wa Yanga, hii hapa ni milioni 10 ya goli la kwanza na hii ni milioni 10 ya goli la pili.
10
Mama hana mbambamba, ahadi yake imetimia.
Jamani, mzigo huu hapa wa mama.
Tarehe 28 natamani nije nikabidhi hapa milioni zikipungua sana 60.
10.
Yaani magoli matatu. Yaani zikipungua sana makamu wa rais. Tarehe 28 natamani, waambie ni wachezaji, natamani zikipungua sana nikabidhi milioni 60. Zimepungua sana.
Njoo na 80.
Nije na 80, magoli 4. Jamani, kila la heri. Mimi nadhani nimemaliza. Niwatakie kila la heri Yanga. Nikae. Niwatakie kila la heri Yanga, mchezo mwema wa tarehe 28. Siku hiyo na mimi nitakuwepo. Na mzigo wa mama utakuwepo. Tutakuwa tunasubiri wachezaji wacheze vizuri wapate magoli, na naamini wanaendelea kufanyiwa maandalizi, na niwapongeze, si vibaya, niwapongeze pia kwa kutoa ubingwa wa ligi kuu.
Najua mmetoa, kwa hiyo mmepata tiketi nyingine mwakani tena kushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo kila la heri na timu nyingine zichangamke. Sisi serikali tuna support yeyote ambaye anakwenda kutuwakilisha vizuri. Kwa hiyo kila la heri Yanga.
Hapo kwenye kuchangamka mheshimiwa, tumia neno kujifunza.
Ali anasema timu nyingine zijifunze, kila la heri. Mungu awabariki sana. Sawa, na mimi nimemaliza, kwa hiyo nitoke na begi langu nikakosa begi la kubebea siku nyingine.
Tunayo makubwa zaidi yale, si ndio?
Aha.
Hii ni halita 80.
Hii 80 inaingia kweli. Waandishi wa habari, Jumaa tarehe 28 nitakuja na begi tofauti na hili. Makamu wa Rais ananiambia halitatosha. Kwa hiyo ili niwe na sio chini ya 80 lazima nije na begi kubwa, sio?
Sahihi. Lipo la Yanga kubwa tu.
Lipo kubwa la Yanga. Basi nitakuja nalo. Nashukuru sana. Haya, waandishi wa habari asanteni sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Kila la heri.
Inabidi mzigo usogee karibu. Sasa nikae kidogo hapa niwape ndio alafu turudishe. Sasa Msigwa akashaondoka, tumebakia Yanga. Si ndio bwana Vice? Kwa kipekee kabisa najua makamu wangu wa rais atakwenda kuzungumza baadaye, lakini kama mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, wallahi wa billahi najivunia mno rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hasan kwa mengi mazuri yanayoonyesha kwenye sekta ya michezo. Yaani kuna watu wanatamani mama inatosha. Yaani kuna watu wanatamani kumwambia mama sasa inatosha. Lakini mama kwa mapenzi aliyokuwa nayo ya mchezo huu wa mpira miguu Tanzania, mama ndiyo kwanza kazi inafanyaje? Kazi inaendelea. Ametoa ndege fainali ya kuipeleka timu Algeria na kuisubiri na kuirudisha. Na hapa waandishi mnaporipoti msema mama akatoa usafiri, ametoa ndege. Usafiri ni hata bajaji. Mama ametoa ndege ya kuipeleka Young Africans Algeria, alafu ndege itaisubiri Yanga, alafu ndege itarudi hapa. Na inshallah itarudi sio tu na wachezaji, itarudi na wachezaji na viongozi na mashabiki, ndani kukiwa na kombe la Afrika inshallah. Hilo linawezekana kabisa. Lakini pia mama amepandisha motisha yake. Sasa kila goli hatua ya fainali ni shilingi milioni 20. Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wachezaji wa Young Africans. Katika kitu kwanza walikuwa wanakiulizia ni hiki kibunda. Toka tumefika, wamesafiri, wameenda Singida, message haziishi. Bwana, tulitua usiku labda kukutana na Msigwa ukapokea utuambii kibunda chetu kiko wapi? Tukawaambia tumalize kwanza jambo la Singida alafu twende tukutane na Msigwa. Mama hana mpunga, utatoka tu. Na leo ahadi imetimia, mzigo umekuja. Players wameshashuka sasa hizi, Vice. Wameshashuka tayari hapa, najua wanafuatilia sasa hizi live, watakuwa wameshaona hela yao ambayo rais ameitoa. Lakini hii imeongezeka fainali. Sasa fainali kila goli ni milioni 20. Lakini mama hakuishia hapo, kuonyesha mahaba aliyokuwa nayo, kuonyesha ujumbe. Unajua mama panatuma ujumbe indirect kwamba Yanga anataka kombe la Afrika lije. Amekwenda mbele zaidi, amenunua tiketi 5,000 kwa mashabiki watakaokuja Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Ndugu zangu, hili sio jambo dogo. Sio jambo dogo hata kidogo. Yote aliyoyafanya nyuma hayo, lakini bado ameona Young Africans inahitaji nguvu ya Watanzania Lupaso. Bado Yanga inahitaji nguvu ya mashabiki wake. Mama yetu ametoa tiketi 5,000 kwa mashabiki na Watanzania kuja kwenye mchezo huu wa kihistoria. Nchi nyingine ndugu zanguni, tiketi ukisikia za mechi za fainali, tiketi ya chini unasikia dola 100. Mechi za fainali, tiketi ya chini labda dola 100. Lakini hapa kwetu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hasan amekuwa wa kwanza kwa mfano, tiketi 5,000. Watanzania waende wakaangalie mechi ya kihistoria, waende kuishangilia Yanga iweze kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kuleta ubingwa wa Afrika hapa nyumbani.
Najua vice wangu atakuja kuzungumza mengi ya shukrani kwa niaba ya viongozi, lakini mimi kama mkuu wa idara ya habari kwa kweli najivunia sana rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hasan kwa anayoyaonyesha. Yaani haya mambo yanaacha sasa deni la moja kwa moja kwa wachezaji. Yaani yanakwenda kuathiri moja kwa moja motivation yao ya kuja kwenye mchezo wa fainali. Manake hapa mbele kuna viongozi wa Yanga, kuna wanachama, kuna mashabiki na kuna Watanzania watakuwa wanawatazama wao. Lakini kubwa zaidi kuna rais wetu pia naye anawatazama wao. Na anawatazama waweka motisha, wanangu ngafanyeni vizuri. Sasa ndugu zanguni, haya mambo na nyie ikibidi jifunzeni. Mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya baba. Ndio bwana, kwenye familia mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa kama unafeli tu baskeli huwezi kununuliwa. Pakipikwa ubwabwa kidogo unashangaa unakula ubwabwa marage, mwenzako ubwabwa marage na nyama. Jifunzeni jamani, mtoto mwenye akili ndo anakula hela ya wazazi. Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans,
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.